Nani alituma Alice akuje kuchukua hizo documents?
Baba.
Ni baba yake alimtuma.
Ni njama ya watu wawili.
Wewe daktari unakuanga na
Wewe daktari, wewe uko na njama gani na mimi?
Mzee, unataka nini na maisha yangu? Unatuma aje msichana? Unatuma aje msichana akuje kwangu?
Wewe.
Wewe mzee.
Mzee alituma Alice aenda aibe hizo documents. Alafu baada ya hapo akamdanganya watauza hizo mashamba. Waunde pesa. Ikuwe ni kama wanapunish Lucky.
Lucky.
Sasa mzee ako na shida. Mzee mwenyewe ndiye alipea Alice, ndiye alipea
Mary, title deed moja.
Mzee ako na uhusiano na huyo Mary.
Ya shamba ile shamba ya Lucky ile ingine.
Wewe shida yako ni mashamba ama ni uhusiano?
Ya shamba ingine ya chini.
Hiyo title deed Mary ndiye ako nayo.
Wewe unataka Mary.
So walikuwa wanataka kwenda kuuza. Hello guys, maswala kama tumsafirisha guys, kama kawaida mnajua kile tunafanya, mnajua kile tunafanya guys. Mazo guys, nishatafuta daktari maze na amefanya heshima amekuja. Unajua mimi aliniambia kama niko na shida namuita anakuja. Yeah, so alikuwa mbali kidogo, tumemngoja amefika. Nataka tupige naye story kidogo tujue venye mambo itakuwa. So daktari uko aje?
Yes, niko salama sana.
Salama kabisa.
Niko salama, niko salama, nashukuru nimefika. Unajua mimi siwezi tulia na kuna mtu mahali ananyanyaswa.
Daktari, unataka
Sasa mimi hawa watoto wa siku hizi hawa ni shida tupo. Sasa ndio nilikuwa nakwambia mi siwezi lala usingizi mahali na kuna mtu mahali amenyanyaswa anahitaji usaidizi.
Msafiree, nilisema ya kwamba mimi niko na mahali nataka kwenda.
That's why ukinipigianga simu ukinipigianga simu lazima ni make sure nimefika.
Mbona mmeniita hapa shwari?
Wacha panganga mingi.
Hata ifike saa 6 ya usiku mimi nitafika.
Usikie.
Nimeshukuru sana.
Haya.
Nataka kusema utakuwa daktari.
So umefanya vizuri umekuja na nataka sasa, najua it's a long time tangu muonane na Lucky.
Ndio. Yes.
Na hii ndio imefanya nikakuita.
Hata alinipigianga akaniambia amerudi kazi. Habari ya kijana yangu?
Salama sana daktari, hujambo?
Jambo.
Uko salama?
Kazi iko aje?
Si mbaya. Hata nimefurahia kukuona. Unajua nikikuona najua lenye linanisumbua linatatuliwa.
Ndio. Kuna mtu anasumbua yeyote huko?
Hapana daktari, huyo ni mdomo ako nayo.
Daktari,
Wacha nimalizane naye alafu nitarudi kwenu tafadhali. Naomba tu mnipe heshima kwa sababu naona mtu mwenye tunakimbizana miaka ni huyu mzee peke yake. Nyinyi wengine mnaweza nyamaza, ni at least hiyo ni vizuri. So kijana yangu, kazi iko aje?
Na kazi iko salama. Tunaendelea mzuri.
Ndio.
Iko sawa.
Mtu yoyote anasumbua huko?
Kazi iko sawa kabisa. Iko sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Yeah.
Unajua yeye ndo anasumbua huko kazini, hebu chunguza.
Nimeshukuru umerudi. Nimeshukuru umerudi, ni muda mrefu.
Alice, nini shida na wewe?
Ndio.
So daktari, nilikuja jana.
Yes.
Nimeingia kwangu kwa boma vizuri.
Ndio.
Nikapata kila kitu iko sawa, lakini nikawa niko na wageni wenye sikuwa najua wako kwangu, ambapo ni Mama Alice alikuwa hapo, na mama akanieleza kwamba yeye alikuwa amefukuzwa na mzee na akakuja, lakini sasa
Yes. Yes.
Na amekonda sana tangu akuje huku kwenu.
Mlikuwa mfikiria ataenda wapi?
kukuja kwake si tatizo kubwa. Tatizo kubwa ni kwamba
Sasa
Mzae si unyamaze.
Alice aliwahi kuja akakaa siku mbili.
kijana wangu, sasa how can you stay with
Yeah.
Mzee, mzee,
Mzae.
mama mkwe shwari?
respect please.
Tulia. Wacha tusikie daktari, wewe wacha hiyo ujinga uko nayo.
Nyamaza.
Hata wewe acha ujinga, uheshimu baba yangu.
Utatulia. Wewe utatulia.
Unajua kuna wanasemanga, kuna msemo ambaye inasema ukiona mzee kumaanisha ni mtu ambaye ana busara. Lakini kwa hii maisha ambayo nimepitia nimepatana na mzee mmoja mwenye yani ni umri tu, sasa hata tujue alifikaje kuwa mzee.
Imagine.
Daktari, unajaribu kusema nini?
Imagine.
Unajaribu kusema nini?
Juu siku hizi uko na mdomo sana wewe daktari.
Yaani akili yake tu ni kama mtoto mdogo.
Eh?
Kama hiyo yako, achana na baba yangu.
Nani?
Si wewe.
Mtaheshimu baba yangu.
Daktari, unaongea
Si wewe. Wacha kushika
Tafadhali,
juu ya nani?
daktari.
tafadhali,
Oi, mzae,
Eh?
tafadhali, tafadhali,
mzae, heshima.
Hiyo unaongea juu yangu ama ni ya
tafadhali,
Mzae, heshima.
nani?
tafadhali. Kijana, achana na yeye.
Hata wewe tulia huko. Wachana na
Tulia, tulia, tulia.
I just know that it is not me.
wazee waongee. Wewe ni mzee.
Sitambui kama ni mzee, sababu angekuwa anajiheshimu. Hii ni maneno tungekuwa
Si ndio? Hata
Hata
tumemaliza.
Kujiheshimu ni nini?
kuingilia stori za wazee.
Actually hata singeshinda nikisumbua daktari aache kazi zake.
unajua amezeeka tu umri lakini akili iko bado.
Kujiheshimu ni nini?
Hata yako imezeeka msibo.
Kujiheshimu ni nini?
Daktari,
Mzee wangu, wacha kwanza niongeleshe mzee dakika moja. Mzee wangu, habari? Habari ya mzee. Huyu mzee hata vile nimefika hapa hajanisalamia. Nashangaa ni mzee aina gani. Na mzee mara ya mwisho nilikuwa naye mtoto yangu.
Kwa sababu amekuwa akisumbua daktari all along,
Unaona?
Huyu ni mzee tu mwili.
kusumbuliwa kusumbuliwa.
Mzee.
Daktari, huyu ni mzee tu mwili. Akili ni mtoto.
Mara ya mwisho nilikuwa nawe nilikuwa nimekuambia ufanye nini? Kwa nikwambia utauombe namba, unipigie, kuna mambo ambayo nifaa nikunyoroshee hapa na pale. Hii mambo kama hiyo ingetokea.
Mimi ndio ninanyorosha watu, sio wewe uninyoroshe.
Kuna mambo ambayo yanatendeka hata si ya kawaida na hata huwezi jiona hiyo. Huwezi ona.
Inatendeka nini? Ni nini inatendeka?
Unajua hata
Ndio umeniita hapa.
Unaona mwendawazimu ambaye ametoa nguo. Akijua ana nguo aenda atafute nguo kumaanisha amepona. Sasa huyu mzee hawezi jua hata kama anafanya kitu mbaya kwa sababu mwenyewe hata hajielewi.
Baba yangu ako sawa daktari.
Sasa mwenyewe hawezi ona.
Hata angechukua namba muongee na yeye, hata unajua unaweza fanya kazi ukiwa mbali. Sasa yeye amenyamaza tu.
Alafu tena unajua siwezi tafuta mgonjwa. Mgonjwa na anafaa tafuta daktari.
Wewe daktari, ni pesa unataka ama? Kama ni pesa unataka uambie baba yangu akutumie do, acha kushinda ukimwongelea vibaya hapa.
Mambo ya hawa imekuwa ni jambo kubwa linatusumbua hapa. So daktari, vile nilikuwa nakwambia vile
Mbona hujamwambia huyu mama arudi kwake?
Wacha ulifukuza
sasa ulifukuza
Mbona hujamwambia huyu kijana amwambie mama yake, amwambie mke wangu arudi kwake?
Umeambia daktari kwa nini ulimfukuza? Ulimwambia kwa nini ulimfukuza?
Alimwambia mimi najua.
Mimi nilimfukuza ama yeye ndiye alitoka?
Sawa madhe, sawa.
Nimekuja hapa kwa ajili ya like wewe ukitaka mambo yako niite tafadhali, sawa? Ukitaka mambo yako niite. Sasa hapa nimekuja kusuluhisha mambo ya kijana yangu. Wacha nimalizane na yeye. Hiyo mambo yako tuongea baadaye.
Ili Lucky awe msichana wangu.
Hapana, Lucky awe msichana wako.
Wewe ndio unamuoa. Sisi tunaoana na
Ni msichana wangu, kijana wangu kujijalia.
Wewe ndio utakuwa unaishi na sisi.
Nikwambia ya kwamba msichana wangu nimemfundisha kila kitu. Anafaa sasa aende kwa boma yake.
Wacha nimalizane na Lucky. Hiyo mambo ingine utachukua namba unipige tafadhali, sawa? Ndio maana nakwambia akili una busara. Kijana wangu.
Unajua daktari, hata ukiona vile wanaongea mengi ni kupanic, wamepanic sababu wanajua jambo lolote linaweza tokea.
Niambie kijana yangu. Nimetaka nimalizane na shughuli haraka haraka mimi niende.
Mama sina tatizo na yeye. Tatizo kubwa ni Alice. Alice pia alifuata mama yake huku kwangu. Akakaa siku mbili na akatoka bila kuambia mtu.
Bila kutuambia daktari.
So mimi vile nimekuja jana nimekosa.
Nyamaza, nyamaza.
Kwake wapi?
Nimekosa document zangu. Title deeds zangu za shamba ziko. Naona? Na unajua haitakuwa vizuri sana sababu unakumbuka ile shamba ya kule ulinipelekanga. Hiyo shamba bado sijajenga ama sijafanya kitu chochote. So nina wasiwasi anaweza kuwa alichukua hizo title deeds.
Mimi nakaa mwizi,
waende wafanye vile wanaweza fikiria.
Nyamaza.
Naona? So nimejaribu kuwaongelesha. Msafiri amejaribu kuwaongelesha kwa uzuri sababu mimi nilikuwa nataka haya maneno yafanyike hivi wazi.
Nimeona ni kweli title zilitolewa kwa nyumba.
Na ni mama yake
Mama yake.
Daktari atatuambia tu kila kitu, nyinyi tulieni.
Ngoja daktari.
Tusikilize.
Kwanza mimi sikuenda huko.
Umesema ni title.
Ni nini mmeniita sasa?
Atajua
Title mbili.
Mbili.
Title mbili.
Ngoja daktari atuambie.
Title nimeona zilichukuliwa. Sasa mtoto yangu.
Yes.
Title zilichukuliwa. Na habari ya msichana yangu.
Nyamaza mama Lucky.
Alice.
Yes, Niko poa.
habari ya wewe? Title ulipeleka wapi?
Title gani? Mimi sinanga title.
Alice.
Acha ngoja. Madhe.
Kwanza kwa wake sikilize.
Najua pia wewe unanikasirisha sababu wewe ndio umesababisha mambo yote.
Habari ya wewe.
Nyamaza bro.
Mimi niko salama daktari.
Ndio. Na unajua nataka tuongee tu kwa upole.
Nyamaza.
Mimi niko mpole na kwanga mpole kila siku. Ni hawa wananikasirisha.
Daktari, unajua umeuliza kana kwamba yeye ndio amechukua.
Ndio maana nimeuliza yeye, sijauliza wewe, lakini pia wewe niko na nikitoka kwake nakuja kwako. Sawa. Alice, ulisema title zote mbili ziko wapi?
Mimi sikuchukua. Ni kuwekelewa tu naekelewanga maneno na hawa mama na huyu mtoto wao.
Alafu baada ya wewe nakuja kwa baba. Baba.
Anakimbia kwa baba.
Title moja nimeona kuna title moja. Moja iko wapi? Ya shamba ya chini.
Title ya shamba, title ni nini kwanza kwako? Mimi si niko na title zangu. Vile unaniona unafikiria mimi siwezi kununua shamba nikuwe na title zangu. Ukiona unaona ni title gani wewe? Na wewe umesema ni mzee kama mimi. Mbona unaongea kama hivyo?
Nyamaza daktari, tuambie ni gani uko nayo.
Alafu kuna Mary yako wapi? Mzee Mary yako wapi?
Mary ako wapi?
Mary ni nini tena imefanya na Mary?
Mary si anazurura huko nje kwa soko.
Mary ni nini kwangu?
Nyamaza usikie Mary.
Daktari, umetaja Mary hapo pia kuna anahusikana.
Mary kwa sababu wakati nimepiga darubini hii mambo iko kwa watu watatu, ni meko. Iko na watu tatu. Kuna Alice.
Daktari, kama kuna kupeleke
Daktari, ni nini shida yako?
Si mulikataa hamuna hizo vitu.
Daktari, ni nini shida yako?
Mulikataa hamuna hizo documents.
Uko sure ako accurate?
Unaona maneno?
Ni nini shida yako?
Unaona maneno?
Nimeona.
Haya.
Nimeona.
Umeona nikusaidia ile kazi
Ngoja, maadhe ngoja kwanza. Mimi nataka kusikia kwanza kitu daktari ananiambia hapo.
Daktari, ni nini shida yako kwani? Ni nini shida yako?
Mzae, nyamaza.
Kwa sababu mnaweza dani labda document ni tatu, document ni mbili. Alice, ulichukua document mbili, si ndio?
Mimi nilichukua sana.
Wapi?
Mimi hakuna kitu nilichukua.
Daktari atuambia tu hiyo process venye alikuja akachukua.
Ukachukua document title mbili.
Wewe daktari unapenda kunionea ama unanitaka?
Wakaenda wakapea baba yake wakadiscuss.
Wakabeba?
Akapea babake.
Wakaenda yani baada ya kuchukua alienda akaonyesha baba. Ehe, wakaenda wakaweka mahali wakiwa wawili. Lakini sasa baba naye ni nani akachukua moja akapea Mary.
Daktari.
Ndio maana kuuliza.
Dad nilikwambia nini? Dad nilikwambia usipeane hiyo kitu.
Nilikwambia huyu ni mzee mwili tu.
Kwa nyumba.
Ana akili. Imagine.
Unaona?
Ona hii maneno.
Nirudi.
Alice.
Ananiambia nirudi.
Alice.
Unaniambia
Tu maneno za Mko na evidence?
Ni nini shida yako?
Ulikuja kwangu ukiwa na plan zingine.
Unapeana vitu za wenyewe kwa
Unajua nilikuwa na shangaa.
Huyu daktari sijui ako na nini.
Nyamazeni sasa.
Hata hana adabu kwa kusema hizi maneno zote.
Daktari hakuna kitu amewahi bahatisha.
hauna evidence pia wewe.
Sasa kitu ambayo nitafanya ni nataka huyo Mary akuje ndio at least tuongee kama tuko wote, kwa sababu yeye atasema huyu ndiye ako nayo, huyu ndiye ako nayo, na Isa ako ni ya watu watatu.
Daktari, najua hujalipa rent.
Tafadhali, tafadhali daktari.
Me I can give you some money.
Tafadhali. Najua kuna uwezekano, tafadhali. Huyo Mary umesema akuje. Sababu hizo documents za muhimu sana, hata wewe unajua. Unajua vile uling'ang'ana kunitafutia hizo.
Basi kama Mary ndo ako na nini documents, sisi tuende dad.
Na sisi
Wewe ndio ulichukua ukapatia babako.
Wewe.
Hapana.
Mary.
Nani amesema hivyo?
Hakuna mahali mnaenda nyinyi.
Daktari, kwa tunasikiza leo tunasikia daktari.
Wachana na daktari anasema maneno yake.
We, daktari tunachukulia daktari.
Nyamaza mama Lucky.
Anasema maneno yake.
Tunasikiza daktari.
Daktari mmeonga yeye.
Uliniona kwanza. Nilichukua.
Kuonga daktari
Mimi daktari nitakupiga, mimi nitakupiga.
Mmemuonga.
Hapo jaribu mguze uone. Ni msaada wetu.
Daktari.
We.
Daktari
Nyamaza Mama Lucky.
Abahatishangi huyu anakuanga kidole we.
Hakuna.
Mama Lucky usinyamaze.
Daktari ya umeonga.
Alice anaweza niaibisha hivyo.
Daktari, kama umepewa kitu kidogo useme.
Alice. Alice, Alice, Alice unaweza niaibisha.
Daktari, nipigie simu baada ya hii tuongee.
Alice, nataka uulize baba. Mahali mliweka document, uliza hiyo title ziko ngapi sai? Enda nataka tu muulize kama ziko zote mbili ama ni moja, nataka umuulize.
Mbili ama tatu ama nne, documents zangu si ndio
Si mimi najua anakuanga na titles deed zake.
Hey!
Ama unauliza gani?
Hizo zako wewe ndio uko nayo maybe. Hata sijui unaongea nini.
Dad, kwani unaongeanga na Mary pia wewe?
Wapi? Unajua hawa watu wanaporopoka tu.
Nasema title ambazo
Badala ya waongee juu ya huyu mama arudi kwa nyumba yake.
Mzee, wewe nikuulize, wewe na umri wako hivi ndivyo umeamua kulea hii familia yako?
Familia gani?
Hii ni tabia gani?
Familia gani? Wewe umeona nimelea namna gani?
Huyu anafaa kuwa mtoto wako.
Mwenye aliniona nikichukua title aseme na macho zake, si stori zako za
Sasa-
So title na mtoto wangu na
jaba.
Umesikia daktari vile amesema?
Macho ya daktari inaonaga mbali
Si umekataa, si wewe
Jaba.
sana.
Uliniona wewe?
Ngoja, umekataa si wewe ulitoka na hizo documents.
Aliniona hivi nikitoka nazo.
Mzee amekataa na hizo documents. Daktari, daktari.
Mwenye aliniona akuja aseme.
Huyo Mary naomba tu akuje. Na kama wote na kama wote watakataa, chenye utaniambia ama chenye utaamua kufanya, niko tayari kusimamia nayo.
Mary anakuja hapa kufanya nini?
Tafadhali.
Daktari kwanza Mary huyu hayuko, Alitoroka
Umenisikia daktari? Chochote utaamua kufanya at all cost, I'm ready for it.
Ako nje Nje ya nchi.
Tunamuita.
Hawa watu watatu.
Daktari anamleta tu saa hii.
Hakuna mahali mbali.
Daktari anamleta tu saa hii.
Hakuna.
Hakuna mahali mbali, hata Amerika atakuja.
Hakuna.
Uko sure si hawa mama wako na hizo title?
Kwanza daktari, mimi mwenyewe najua huyo Mary hayuko.
Sasa wewe ndio ulichomoka
Nikitomoka na anything.
Hakuna mtu anaingia kwa nyumba ya kijana wangu.
Daktari ya bahati.
Daktari, we kitu ambao ufanye, mwambie huyu mama arudi kwa nyumba yake.
Wachana mama.
Siwezi rudi.
Sawa sawa.
That's what you should do.
Mzee,
Mpaka na urafiki na Mary. Sasa mimi kweli nitarudi wapi?
Mary, kwani mwanaume anaweza kuwa na
Nataka unijibu swali moja.
Nyamaza mzae.
Mzee,
Nyamaza mzae.
wanawake wangapi?
Nyamaza.
Nataka unijibu swali moja.
Nini?
Niite Mary hapa ama nisimuite?
Ah, ah.
Nataka unijibu ye ndio ama la.
Mimi nataka aitwe huyo Mary.
Mary unaita nini sasa?
Nataka akuje ama asikuje.
Dad, wewe kubali aitwe. Wameshindwa kituone hapa nini?
Unajua wako na njama.
Sasa
Wanataka
Tunataka Mary
sikiza,
kutuwekea.
akuje.
sikiza.
Eh?
Nini daktari, unajua hawa watu kama Alice na Mary walipewa punishment na bado ni kama hawasikii, unaona?
Wanataka kutuwekea.
So bado ni kama nani alituma Alice akuje kuchukua hizo documents?
Baba.
Ni baba yake alimtuma.
Ni njama ya watu wawili.
Wewe daktari unakuanga na mdomo sana na hizo vitu ni za uongo.
We daktari, wewe uko na njama gani na mimi?
Na mimi nakupiga.
Mzee, unataka nini na maisha yangu?
Achana na baba yangu.
Unatuma aje msichana?
Wachana na baba yangu. Wachana na baba yangu.
Unatuma aje msichana wako akuje kwangu?
Wewe,
Documents.
Rudi huko.
wewe,
Wachana na baba yangu.
Wewe mzee.
wewe,
Mzee.
Wacha nikwambie.
Wewe mzee.
wewe, wewe,
We, Mama Lucky.
We mzee, itabidi ukomee wewe.
Rudi huko. Tutapigana leo.
Itabidi ukomee, umesikia?
Ah, we.
wewe,
Eh?
Wachana na baba yangu.
wewe.
Mama Lucky kaa huko.
We, lazima Tito mulete.
Unatuma msichana wako akuje kwangu.
Hata kama mzee wako mko mna fight na yeye, wachana na
Imagine.
Akuje kubeba
baba yangu.
Na unakuja hapa hivi hata wewe shindwa mako.
documents zangu. Umefukuza mke amekushinda, umemfukuza.
Ati
Unajua, wacha nisiseme.
sema.
Wacha nisiseme.
Sema. Sema, unaweza kusema kama
Wewe hata unapiganga wanaume kwa nini
Naona mahali mnaenda.
wewe mimi nataka kupiga baba yangu.
Hata utafute mzee wako mko mna fight na
Naona
Kwa
yeye.
mbali sana.
Haya.
sababu ana hii.
Kama mnaweza chukua title za wenyewe mchukue.
Sawa, tulia, tulia.
Wewe rudi kwa nyumba yako.
Tulia. Tulia mzae.
Nyumba kapa.
Aendelee kwake.
Mzae. Sasa unajua mzae uko na shida kubwa sana, unaona?
Eh?
Na we ni we ni kama mzee wa boma, sawa?
Hata jielewi.
Unafaa ujiheshimu. Hizi vitu tunafanya si mzuri. Unaona?
Ni vitu gani?
Huyu mzee aina gani huyu?
Mimi ninafanya vitu vizuri.
Unatumia akili gani wewe mzee?
Daktari, so
Na huyu umri wako.
Hakuna kitu ambayo nimefanya vibaya, hakuna.
daktari ametuambia aje?
Eh?
Daktari amesema wewe ndio ulituma Alice.
Daktari, si unajua yeye anaongea tu maneno yake.
Unajua
Maneno yake
Hey, maneno yake tu.
ilikuwa hivi.
Sikia tusikie story, sikia story.
Mzee alituma Alice aenda aibe hizo documents. Alafu baada ya hapo akamdanganya watauza hizo mashamba. Waunde pesa. Ikuwe ni kama wanapunish Lucky.
Lucky.
Lakini
Hey!
Daktari
kumbe mzee
Tulia.
nani?
Tulia.
Daktari, tutaongea peke yetu
Tulia kwanza
tafadhali,
kama wanaume.
wewe.
Wewe nyamaza.
mzee na yeye
Wachana na hiyo maneno.
Mzee na yeye?
alikuwa na agenda yake. Unajua huyu mzee nimekuambia ni kama akili yake haiko vizuri. Ananyemelea mtoto anaitwa Mary. Na ndio maana nilikuwa nataka nimuite. At least nimtengeneze mambo achane nayo.
Dadi, si uliniambia uliachanga kuongea na Mary.
Sasa ndio maana akampa hiyo title deed.
Mary ndiye anaongea na mimi.
Sikia, eti daktari alifanya nini?
Chapaneni, chapaneni.
Eh? Mary ndiye anaongea na mimi, sio mimi naongea na Mary.
Ndio maana mzee akapeleka hiyo title deed kwa akaitia
Si
Hata wewe
Mary.
nilikukuonya Mary.
Baba Alice, Baba Alice, we.
unajua tu siwezi ongea na Mary.
Wewe
Mary ndiye
We.
mzee, si ufunge mdomo.
anaongea na mimi.
Mzee, unyamaze.
Sasa mzee ako na shida. Mzee mwenyewe ndiye alipea Alice, ndiye alipea Mary hiyo title
Mary, title deed moja.
So mzee ako na uhusiano na huyo Mary.
moja ya shamba ya chini.
Wewe shida yako ni mashamba ama ni uhusiano?
Ya shamba ile shamba ya Lucky ile ingine.
Ya shamba ingine ya chini.
Hiyo title deed Mary ndiye ako nayo.
Wewe unataka Mary?
So walikuwa wanataka kwenda kuuza.
Daktari wewe wacha ni unataka Mary. Ni eh?
Anaweza kuwa anamtaka.
Sasa kitu ambayo nitafanya kwa sai
Daktari unataka Mary?
Nyamaza Baba Alice.
nataka ndaita Mary. Hata kama ako wapi, hata kama ako kwa shamba.
Kwa haraka sana daktari, kwa haraka sana.
Haya.
Hizo documents za muhimu sana kwangu.
Sawa. So before hatua ichukuliwe kwenda mbele, mzae, rudisha title deed.
Kwa haraka sana tafadhali.
Kuna mimi sina title deed yenu.
Haya, sawa. Si ndio umesikia daktari amesema hivyo?
Hatua yote daktari unaweza amua kuchukua, niko tayari kusimamia.
Sawa.
Nitagharimia.
Wewe najua unatakanga tu tukufe. You don't wish us well.
Hata fanye mkufe muondoke, msumbua watu sana.
Wewe ndio utakufa nibaki na Lucky.
Wendeni hata fanye mkufe
Hakuna mtu anakufa
Tukiishi hapa kwa nyumba yenu.
mtuondokee.
hapa, ni daktari anasimamia akimrudisha tu vitu za Lucky, nyinyi muende zenu.
Hakuna.
Daktari anasimamia haki.
Na mama Lucky pia unaona venye anafanya hizo vitu, unajua yeye ndiye
Daktari
Daktari,
ali accept hiyo akaingia kwa
anasimamia haki.
daktari, we kitu yenye
boma daktari.
Mama yetu arudi kwetu.
ufanye, mwambie huyu mama
Sasa
Anakuja tabia mbaya.
rudi kwake.
Nyamazeni tusikie daktari.
Fanya kitu.
Sikiza, sikiza. Daktari unasemaje?
mama ya Lucky naye nataka pia akuwe tu mama ambaye anatumia busara.
Ana busara.
Yaani kuna vitu zingine asiangalie juu juu. Tafadhali hiyo nakuomba.
Na nimekuambia hivyo mara kadhaa.
Mama Lucky,
Huwa nashinda tukikosana na
adui
Sikiza.
wewe kelele.
mweke mbali.
Adui?
Adui asikuja akakuchanganya na kitu kidogo, ukachanganyikiwa kabisa. Pia ukuwe na msimamo mama, na kuomba. Kwa sababu
Daktari, nataka unisaidie kabisa. Hii huruma yangu ishe kabisa.
Wewe ni nyoka, siwezi badilika.
Wewe nyamaza, naongea na daktari, siongei na wewe.
Nyamaza, Mama Lucky nyamaza. Aha.
ukiendelea hivi kutakuwa na makubwa kuliko hii. Tafadhali naomba. Naomba tu kuwe mama ambaye pia uko na msimamo. Mkisema no, kila mtu aseme no. Si ati leo ni no, kesho ni yes.
Anaanga ni watermelon huyu.
Tafadhali hiyo nakuomba.
Na kutoka leo nimeacha hiyo watermelon kabisa.
Na huwezi badilika, mimi najua. Mimi nakujua.
Nitabadilisha we.
Pesa kidogo
Sawa daktari, so
Ninabadilika.
ndio huyo.
wacha umesema utaleta Mary, si ndio?
Kwa sababu nataka akuje aseme ukweli. Ndio, kwa sababu mzee amekataa.
Ndio. Mimi sina lingine.
Nitashukuru sana daktari. Huyo Mary wacha akuje please.
Mary pia yuko.
Sawa daktari.
Mary yuko.
Utafanya mambo yako. Sisi tunataka Mary akuje hapa.
Mary yuko.
Wewe mzee nyamaza. Wewe as long as daktari ako hapa huwezi
Make sure
Fanya kazi yako, mama huyu arudi kwake. Hiyo tu ndio kazi ambayo
Unataka kwani unataka watu wangapi?
Kazi ya pili, ufanye huyu aoe huyu.
Watu wangapi? Ni Mary, ni
huyu aoe huyu. Hivyo. Hizi maneno nyingi sijui title deed sijui what.
Ndio maana mnachukua title ndio
Mama Lucky's unyamaze.
Kuna mahali wanaenda.
Hakuna mahali wanaenda,
Hata nikisema wakae hapa 5 hours wataka.
Sawa basi poa. Wacha watulivu mpaka Mary akuje, si ndio?
Ndio.